We are continuing at recapping the week, and this week we had the FIFA Women's Series come to an end at the Nyayo Stadium. Kipruto, the Matildas emerged the winners, getting a 2-0 win against the Harambee Starlets. Of course, it was a fantastic game. What did you make of the performance from Kenya against the 15th
Ranked.
rated team in the world? 15th ranked, rather.
Ukiangalia Harambee Starlets wamefanya kazi nzuri kuweza kujitahidi. Ukiangalia kwa ile ranking ya FIFA duniani, Harambee Starlets walikuwa wakishika nafasi ya tuseme ya nne kwa zile timu nne ambazo zilikuwa zikishiriki katika michuano hii ya FIFA, lakini mechi ya kwanza wakaanza kushinda, ya pili wakatoka sare, wakapigwa na timu hii ya Australia ambayo ukiangalia wachezaji ambao wanaichezea timu hii ya Australia, kuna wachezaji wawili ambao ni wakali, mmoja anacheza timu ya Chelsea na mwingine wa Arsenal. Pia mchuano hii timu hii ya Harambee Starlets walikuwa wakitumia tu kuweza kujiprepare. Unajua kwamba kuna WAFCON mwezi Julai hadi mwezi wa 8 mwaka huu. Nimeonyesha kwamba Harambee Starlets hawako pabaya pale vile wanaweza wakajaribu. Ukiangalia kwa sasa according to FIFA ranking saizi wamepanda, wameongeza nafasi 5 juu ya kwa sababu siku walikuwa na nambari 159, kwa sasa wako nambari 154 na nimeona naibu rais wa shirikisho la mchezo hapa nchini Mariga amesema kwamba pia atakuwa akijaribu atafute timu za kule majuu hawa Harambee Starlets waweze kucheza nao ili kuweza kujiprepare katika mashindano ya WAFCON mwezi Julai. Naona kwamba ni timu nzuri na Odemba ameweza kujenga timu na watakapokuwa wakielekea kule katika michuano ya AFCON natumai kwamba watapata alama nzuri.
So, Devi, personally, I felt that we missed so many chances. This is a game that probably could have ended 3-2.
Nahisi kwamba ni ukweli, umesema kweli, tulikosa nafasi nyingi zaidi, manake ukiangalia takwimu zinakuambia kwamba mashuti yalikuwa 7 kipindi cha kwanza na tulipiga mashuti lenga hasa matatu, na haya mashuti matatu pengine yangezaa mabao, lakini mashuti mawili kama sijakosea. Kisha kipindi cha pili tulipiga pia mashuti 7 kwa jumla na tukapiga shuti lenga moja. Na kuambia kwamba tulikosa nafasi zaidi.
Sema shuti lenga pia unajua unasema shot on target.
Shots on target, shots on target moja kipindi cha pili na mawili kipindi cha kwanza. Kuambia kwamba kipindi cha pili tulikuwa butu zaidi, lakini kipindi cha kwanza nizungumzie Fasilo Odhiambo, baadhi ya wachezaji wazuri zaidi, alikosa nafasi zingine wazi zaidi, nafasi tatu mbili ambazo zingekuwa hasa mabao, na hii inamaanisha kwamba kocha Beldine Odemba wakati anaingia katika michuano ya WAFCON inafaa ashughulikie hasa ile safu ya umaliziaji ambayo ilikuwa wazi zaidi katika mechi yetu ya ufunguzi dhidi ya India, lakini ni swala ambalo halikushughulikiwa vilivyo. Pia angalia upande wa Australia, walishinda mechi hasa kiurahisi sana kutokana na makosa ya utepetevu ambao tulikuwa tunafanya hasa katika safu yetu ya nyuma. Na ukiangalia kipindi cha pili wakati kocha Jose anarejea alifanya mabadiliko tu, badiliko moja ambalo alimleta ndani Hailey akatoka nje kisha akamuingiza ndani Emily Egmond ambaye anacheza klabu ya Leicester City, na hii ilizaa hasa nafasi nyingi kubuniwa za kufunga, na mwisho siku Australia wakamalizia mchezo. Kwa hivyo wakati tunaelekea michuano wa AFCON, kocha Beldine Odemba anafaa shughulikie hasa safu yetu ya umaliziaji, na pia mageuzi pia anayofanya pia awe makini, manake kumleta ndani Mideva wakati mechi inaenda kuisha pia ilimponza zaidi. Mbona hakumwanzisha akamwanzisha Terry?
Na mbona na kipa, mbona huoni kama kipa kidogo alikuwa
Rogers Ishtemi. Rogers, unajua uzuri sisi unajua
Kipa anakuwa exposed kutokana na safu ya nyuma.
kuna bao alifungwa.
uzuri ni kwamba Hassan, Kariuki, Frank, Beria na mimi tulikuwa hapa tuna watch game kwa TV. Ishtemi ulikuwa ground. Tell us, what does this mean for Kenyan football? And where do we go from here?
I think the caliber of the game they played against Matildas, that's a big, big motivation to the girls. Result aside, I think it's some of the top matches, top teams in the world. They've never played against a top-tier team, and it is the first one in the I think in the recent years for Harambee Starlets. But now looking at how we approached the game, I think also we gave Australia a lot of respect. Yeah, we didn't go there with the confidence we are at home and we can actually destroy them. Yes, in the beginning we created more chances, and was it not maybe for bad luck or maybe Stage fright, maybe we could have gone to the break 1-1, thanks to Fasila Adhiambo's last minute a chance just close to the on the stroke of halftime. But that said and done, I think maybe also the coach maybe should also maybe come up with the decision looking at the midfield, more so the position that Dogo was deployed, that is the defensive midfield. I think that one looked so huge for her, and maybe it restricted her from the normal runs we see from Dogo. And I believe maybe if she could have played maybe up front, definitely with the partnership of Fasila and then Teresa Engesha, definitely will have given Australia a run for their money. And also look that moment when maybe Engesha was tried to be brought back into the midfield, you know, that gave the Australian defense room to breathe, because most of the time when Engesha was up front, they kept on maybe putting pressure on him, and that allowed Fasila a chance most of the time to get those crosses and the balls to frustrate the Australian side. But also as we speak, I think we need to come clean and maybe just call a spade a spade. The squad itself, maybe the coach need to know, of course, this transition, and maybe the older players need to pave way for the young players to come in, but you need to do it in a systematic way because there's a players who deserve also to be in the team. So we need to bring a team, a very strong team going to AFCON, because this will be a second edition to there. We need to go there and get at least a win or two wins, rather than to go there and maybe come back without any wins. So the technical bench, the federation, need to go behind the scenes, solve any issues they have with the other players they feel they deserve to be the team, go to AFCON with a strong team, because we are... I keep on saying that women football is the shining light for the Kenyan game at the moment. And if we don't do it right and give these girls what it deserves, their remuneration, be it the allowances, be it the bonuses, be it this, anything related to them, and also the Women Premier League in the country, definitely will be maybe shooting ourselves onto the foot.
Shooting ourselves on the foot. Kariuki, nataka uangalie Lower Eastern wanasemaje.